Mtazamaji, tukisonga mbele kwamba mtoto wa miaka 2 unusu anauguza majeraha baada ya kudaiwa kutandikwa na baba yake katika kaunti ya Homa Bay. Mtoto huyo alipata majeraha mabaya yanayoashiria kichapo alichopewa, mbali na majeraha mengine kuonekana kuwa ya kuteketezwa. Inaripotiwa kuwa majirani walilazimika kuingilia kati ili kumwokoa mtoto huyo aliyejipata kwenye hatari wakati wa mzozo wa mama na baba yake. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Homa Bay, Daktari Vincent Oduor, mtoto huyo anaendelea kutibiwa japo anaendelea kupata nafuu. Kwenye hospitali hiyo hiyo, mtoto mwingine wa miaka 10 anauguza majeraha baada ya kudaiwa kuchapwa na wanafunzi wenzake kwa kutekeleza majukumu yake kama kiranja wa darasa la 4. Mtoto huyo sasa hawezi kutembea.
We examined that child. The state is not, as at now, it's not that badly off, it's manageable state, but the boy has several septic wounds on the back. It's not clear whether it was because of a stroke or whatever I was doing, but it was a serious assault case to the child. Currently, the child is in the hands of the surgeons there, is being attended to and currently on medication. We hope the child will recover well.